Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Ya, naitwa Ramadhani Migwede, timu hakika. Mama mkanye mwanao. Panga la zamani makali yale yale. Ya, ushindi wangu namshukuru Mwenyezi Mungu kanisimamia, pia namshukuru kocha wangu Habibu Kinyogoli kwa usimamizi mzuri katika timu yake Kinyogoli Foundation. Pia namshukuru kocha Kapteni Ubwa pamoja na kapteni wangu Ibrahim Class. Ya, make ndo alisimamia kuanzia asubuhi jioni. Ibrahim Class ni kwa hivyo kwake kule. Mimi sijabebwa kwa sababu hata mwenyewe ukiangalia video utaona nimeshinda vipi. Ya, sijabebwa. Ila na hii mechi huyu mtoto kaingilia kati, hii mechi hivi ni na Habibu Pengo. Habibu Pengo baada ya kukimbia ndo akaitwa yeye, yeye kachukulia kwamba ile simple tu Ramadhani Migwede atamweza. Kumbe hajajua kwamba Ramadhani Migwede ni mti ambayo ushaliwa na mchwa, yani kwamba ushaliwa na mchwa sababu mtu ule wa mchwa. Yani kakanyaga kauvamia kaenda chini. Na yenyewe mmeona. Ya, yani hapo yenyewe kumaliza yeye ashukuru Mwenyezi Mungu. Maana alikuwa anakaa mapema tu, ila juhudi yake imemfanya amalize. Lakini naye ni bondia mzuri kwa sababu kavumilia, nimempiga ngumi nyingi kali lakini kavumilia, ni bondia mzuri.
Kwa jina anaitwa Albano Clement, ni bondia kutoka Mlandizi, nachezea uzito wa kilo 63.5.
Namba 1 ni Kule na Karanga, jaji namba 2 Lawrence Kiwashi na jaji namba 3 Tembe Mnava.
Kwanza namshukuru Mungu kunifanikisha kumaliza pambano hili la raundi 8 ambaye mpinzani wangu alikuwa Ramadhani Migwede na amepewa ushindi wa pointi, lakini ushindi huu mimi sijaridhika nao kwa sababu nimeteleza.
Jaji namba 3 Tembe Mnava. Nyekundu kutoka kona nyekundu,
Sio kwamba punch imekamata ile kwamba imenishinda uzito kuanguka au sio, lakini naamini raundi zote nimemudu, na kama inawezekana promoter popote alipo anikutanishe tena na huyu mtoto au sio, kwa sababu hii game nimepewa ndani ya wiki mbili ni train naweza kupigana naye raundi 8 au sio, lakini kama naamini nitapewa tu hata mwezi mmoja niruke naye, huyu hana uwezo wa kumaliza raundi 8.
bondia mwenye historia kwenye ulingo na mwenye nafasi ya kushinda mapambano leo hii kwenye usiku wa mishindo anakwenda tena akipambana na bondia kutoka Kigoma Cosmas Cheka.
Na nahitaji kama sasa hivi ikiwezekana nipewe futa mimi kwamba bano kuna bondia anaitwa Ramadhani Migwede au sio, au unatakiwa upambane naye ndani ya wiki mbili zilizobaki. Mimi nikaona poa kwa sababu simuhofii, simuandafii kwa lolote. Namuona bondia wa kawaida kupitia mapambano ambayo nimeshakutana nao mimi, mabondia nilokutana nao mimi, yeye bondia wa kawaida hana nguvu ya kunizidi uzito kihivyo wala nini. Kwa hiyo mimi ninachoomba promoter na viongozi wote wa ngumi, kama mnanisikia, mimi sijaridhika na ushindi huu. Mimi nahitaji nirudiane naye kijana.
Kilewa, na namshukuru Mungu kwamba pambano lilikuwa zuri na hatuwezi kusikitika sana na wala hatuwezi kulaumu sana kwa sababu kipindi kichache sana, muda wa wiki mbili wametugea kwamba tujiandae tucheze naye.
Wakati huo tunamsubiria Cosmas Cheka kona nyekundu aje kwenye ulingo.
Wiki mbili kwenye kujiandaa ni muda mchache sana. Kwa hiyo kama itawezekana, basi sisi tunaomba turudiane naye, lakini watupe muda kidogo.
Nikukumbushe kwa haraka haraka kwamba usiku wa leo, usiku wa mishindo, umeandaliwa na Global Sports Promotion wameandaa mapambano haya yote
Watupe muda kidogo. Mimi naamini tutafanya vizuri na hatachomoka, sababu tumemwangalia na ndio kaishia pale uwezo wake.
burudani kwa Watanzania, lakini pia siku
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hawana uwezo wa kuchomoka.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.